Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii njema ambayo Mungu ametupa ili tuweze kushirikiana neno lake katika kipindi hiki cha Morning Shine. Basi nikualike wewe mtazamaji wangu ili uweze kuwa pamoja nami wakati tutakapoenda kushirikiana neno la Mungu. Lakini kabla ya yote, basi nitapenda niweze kumshukuru Mungu. Tuombe. Baba yetu Mungu wa uzima, ninalibariki jina lako. Ninasema asante Bwana kwa ajili ya asubuhi njema ambayo umefanya kwa ajili yetu. Baba, namkabidhi mtazamaji wangu huyu mbele zako Bwana, ukambariki. Roho Mtakatifu liye mwalimu, ukapate kumfundisha, ukanifundishe, ukapate kutuongoza Bwana, kwa maana umesema hao wanaoongozwa na Roho wako hao ndio wana wako. Ni katika jina la Yesu, amen. Basi ninapenda kuchukua nafasi hii kuzungumza nawe mtu wa Mungu. Mahali popote ulipo, unaweza ukawa uko nyumbani, unawezekana unaangalia kupitia simu yako ya kiganjani na kadhalika na kadhalika. Nikualike katika kipindi hiki kizuri. Na leo ninapenda kuzungumzia kuhusu kuwabariki wazazi wetu. Tunajua msimu wa sikukuu ya Christmas ndio huu, na wote tumetoka, wengine vijijini, wengine tumezaliwa hapa hapa mjini na kukulia hapa mjini, lakini haijalishi, tuna wazazi waliotuzaa. Basi kabla ya kuendelea, naomba tusome neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 6 na mstari wa 2 tu. Basi nimwalike msomaji wangu aweze kusoma.
Waefeso 6 mstari wa 2. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako, kwa sababu hii ndiyo amri kuu tena yenye ahadi. Lakini ukisoma katika Kutoka sura ile ya 20, Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Neno hili ni la muhimu sana tukalitafakari katika kipindi hiki, maana kama nilivyozungumza ni mwishoni mwa mwaka, lakini tunapaswa kufanyika baraka kwa wazazi wetu. Kumbuka baba na mama walikulea, walikutunza, wakakupeleka shule. Yawezekana ukufika mbali sana kutegemea na hali waliokuwa nayo, lakini walifanya kila jitihada ya kuweza kukusaidia, na hata hapo ulipofika ni kwa sababu Mungu aliwaongoza wakafanya waliloweza mpaka kufikia mahali hapo. Sasa jambo hili tusilichukulie tu kwa wepesi, ni jambo zito sana. Kwa nini ninasema ni jambo zito? Kwa sababu Biblia tulivyosoma katika Waefeso 6:2 inasema amri hii ya kuwaheshimu wazazi ndiyo amri kuu tena yenye ahadi. Sasa ni ahadi gani? Nimesoma pale, nimesema kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 20, tunaambiwa kwamba heshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Kwa hiyo kumbe, wakati mwingine kwa kuwaheshimu, Mungu atakavyoona tunawaheshimu wazazi wetu, basi hata maisha yetu yataongezeka, miaka yetu itaongezeka, na ndipo tutakapostawi katika nchi ambayo anatupa Mungu, ndipo tutakapofanikiwa. Sasa liko tatizo siku za leo, unakuta mtu Mungu kamfanikisha, Mungu amembariki, labda unafanya kazi, unafanya biashara au unafanya kilimo, halafu fedha zote unazitumia peke yako na unasahau kabisa kuwashirikisha wazazi. Na wakati huo unaweza ukakuta wazazi wako wameshazeeka sasa, wanahitaji msaada wako. Kwa hiyo kwa jinsi utakavyokuwa umewatupa, kwa jinsi utakavyokuwa umewaacha, basi elewa ya kwamba jambo hilo linamchukiza Mungu. Kwa hiyo ili ufanikiwe, Mungu anatarajia aone ya kwamba unawasaidia wazazi wako. Mungu anahitaji kuona unawatia moyo. Mungu anataka kuona kwamba unawabariki wazazi wako. Na wakati mwingine huwa tunajichukulia tu wenyewe fedha zetu. Unaenda mahali hapo, unatoka, unaenda zako Mlimani City, unafanya shopping ya kufa mtu, mambo yanakwenda, lakini wazazi wako wanalala na njaa. Jambo hilo Mungu halitizami vizuri.
Na kwa sababu hiyo baraka zako unakosa kutoka kwa Mungu. Maana kwa hapa mjini kuna mafundisho mengi. Wakati mwingine unaambiwa njoo utabarikiwa, njoo utabarikiwa, tunawaombea na wanaombewa, lakini huoni baraka kwa sababu umekiuka kanuni moja ya muhimu sana, ambayo ni kanuni hii tuliyoisoma katika Waefeso 6 mstari ule wa pili, kwamba hii ya kuwaheshimu baba yako na mama yako ndiyo ahadi, amri yenye ahadi ya kufanikiwa kwako, ya kustawi kwako. Unafikiri kwani wanahitaji shilingi ngapi? Ninajua kama uko hapa mjini, ukitoka tu hapo ukisikia kuna mechi nini, unanunua bando ya shilingi 5,000 labda. Jioni tena umesikia kuna nini, unanunua bando ya shilingi 5,000, 10,000 hizo. Kesho na kesho kutwa hivyo hivyo, bando tu linakuwa la fedha nyingi. Kwani unaonaje ukiamua wazazi wako katika kipindi hiki ukaamua kuwabariki ili Mungu aweze kukubariki, ukatuma 200,000, ukatuma 50,000, wazazi wako watafurahi, na ninakuambia watachukua ile message ambayo imeingia kwenye simu, labda kwenye M-Pesa au Tigo Pesa au Airtel Money whatever, watakwenda hata kwa majirani, watasema mmeshindaje, habari za leo? Nafika hapo kwa wakala nikatoe fedha, mwanangu aliyoko mjini amenitumia fedha. Yaani mzazi atajisikia vizuri, atajisikia kujivunia wewe. Lakini usiposimama katika nafasi yako, basi ujue kwamba itakuwa imekula kwako. Na napozungumza wazazi, kumbuka wengine mmeoa, wewe una wazazi na mke wako pia ana wazazi, Na nyie Biblia inasema mmekuwa mwili mmoja, na kama mmekuwa mwili mmoja, yani mmekuwa kitu kimoja. Sasa unapowakumbuka wazazi wako, kama ni kaka au mbaba kama mimi, basi kumbuka kwamba na mke wako ana wazazi, ili kuweza kubalansi, basi na yeye abarikiwe kama wewe unavyobarikiwa, asije akafanyika kikwazo cha baraka zako. Basi uwabariki na wale wazazi wake, mtume uwatumie. Zamani wakati watoto walipokuwa au vijana walipokuwa wanaoa, wazazi kwenye kutoa wosia walikuwa wanasema kuanzia sasa sisi tumepata kijana wa kiume, kwa hiyo wewe ndio mtoto wetu, na wale nao wanasema tumepata binti, kwa hiyo wewe ndio mtoto wetu. Walikuwa na maana gani? Yaani ya kwamba kwa kuoana kwenu nyie tayari mmeshaunganisha ule ukoo. Kwa hiyo usiwabague, saa hawa ni wakwe zangu, au hawa ni labda wakwe zangu kwa upande wa mume wangu. Hapana, mnapaswa kuwapenda, mnapaswa kuwaheshimu ili muweze kubarikiwa, kazi za mikono yenu zipate kubarikiwa, lakini pia muongeze na maisha. Unakuta mwingine ana mapesa nini, hata hujafaidi, mara mambo yanaanza, mara pressure, mara hiki, mara hivi, mara umeondoka duniani. Ni kwa sababu siku zako umezikatiza wewe mwenyewe. Amri hii ndiyo yenye ahadi. Nitoe mfano huu ulitokea hapa Dar es Salaam miaka hiyo. Kulikuwa na mtu mmoja, sitamtaja jina na sitataja mkoa aliotoka. Alikuwa anafanya kazi hapa Dar es Salaam kwenye kituo cha stesheni hapa miaka hiyo. Sasa wazazi wake wakawa wametoka kijijini. Baba alikuwa amevaa shati jeupe, lakini yule baba alikuwa anarina asali. Kwa hiyo lile shati likawa na madoadoa meusi kwa sababu ya kurina asali, lakini pia sehemu aliyotoka walikuwa wanakunywa maji ya bwawa. Kwa hiyo maji aliyokuwa anafulia lile shati yalikuwa na rangi kama pinki. Kwa hiyo lilivyokuwa linaonekana, yani anaonekana ye mwenyewe mzee anaona upala, yani katokezea, lakini kumbe kijana wake alivyoona, aliona ni kama anamdhalilisha. Akaja, alipofika pale akauliza, fulani yupo? Wakasema kweli, oneni jamani, ni babake, wamefanana kweli. Yule bwana alipoitwa akasema, siwezi kuwa na mzazi mchafu kama huyu. Kwanza kwetu sisi tumeendelea sana, angenipigia simu. Kumbuka wakati huo simu kutoka kijijini, ulikuwa ukitaka tu kupiga simu mjini Tabora kwa mfano, kutoka hapa unaenda posta, unafanya booking, baadaye ndo inaitwa omba namba 40 labda Tabora, njoo njoo njoo, ndo unaanza kuongea. Kwa hiyo hakukuwa na simu, alikuwa ni muongo.
Na alikuwa anataka kukwepa wazazi wake. Kwa hiyo kilichotokea sasa, au kuchukua muda mrefu, marafiki zake wakaja wakasema huyu jamaa kalewa huyu, kwa hiyo ngoja tumsaidie. Wakachukua wazazi wake wakampelekea kwake. Alivyofika nyumbani akasema, tokeni hao watu wachafu, nani kawaleta hapa? Nani kawaleta hapa? Mimi siwezi kuwa na ndugu kama hao. Yule baba aliumia sana, akasema, mwanangu, kumbuka tulivyopata shida na mama yako. Mama yake yuko pale akimwangalia, akavaa kanga, halafu kanga zenyewe nazo zina madoadoa meupe. Sasa baada ya kufuliwa hazitamaniki. Aliwakataa wazazi wake. Haikuchukua muda, akafanya uzembe, akafukuzwa pale kazini na akafungwa. Alivyotoka, kwa sababu alikuwa ni msomi wakati ule, ukiwa na kaelimu kazi zilikuwa ziko nyingi. Alipopata kazi nyingine ndani ya miezi mitatu tena akafungwa. Kwa hiyo yule kijana, yule baba, maisha yake yakawa mabaya mpaka wazazi wake walifariki. Baadaye ukiambiwa huyu mtu amewahi kukaa darasani hata akafika tu darasa la 4, unakataa kwa jinsi maisha yalivyokuwa yamemharibikia. Chanzo ni nini? Ni kwa sababu hakuheshimu wazazi wake, hakuwapenda. Kumbuka, ndio waliomleta duniani, ndio waliomzaa, ndio ambao Mungu aliwatumia ili yeye aweze kuletwa hapa duniani. Kwa hiyo nachotaka kusema ni nini? Hebu tuwaheshimu wazazi wetu, na kama unajisikia aibu kwa jinsi walivyo, basi si ununue suti sasa watumie, si ununue nguo sasa watumie, wavae vizuri, wakae vizuri, watunze, wanawiri, alafu ndo waambie njooni mjini, maana watatamani waje waone mtoto wao anakokaa, waone mtoto wao. Sio anakuja kukaa siku zote, wanakuja siku mbili tatu wanarudi. Kwanza wapendagi kukaa sana huko, wanasema kuna shughuli zetu, mifugo yetu sijui kama inalishwa vizuri, shamba langu pale sijapalilia. Kwa hiyo ninachotaka kuwasisitiza katika msimu huu wa sikukuu, tunavyoelekea kwenye sikukuu ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake Mwokozi, basi ni wasihi, hebu mtume zawadi kwa wazazi wenu, mkafanyike baraka, mkaweze kuwabariki ili nao waweze kufurahi. Na hapo ndipo kazi za mikono yenu zitakapobarikiwa. Biashara yako itabarikiwa, kazi yako ya ofisini itabarikiwa, hata kama unafuga utabarikiwa, na chochote utakachokishika kitabarikiwa. Usiamini tu kwamba umelipa hela kwa mtume nini akuombee ubarikiwe. Mambo mengine haya bwana ni ya kuchunguza na kutumia akili. Biblia inasema tumieni akili pasavyo. Sasa kama mwenzangu nashindwa kutumia akili, basi ujue itakuwa imekula kwako. Lakini mimi nataka nizungumze nao kwa kutumia hili neno la Mungu. Ninaamini neno la Mungu limezungumza na wewe vizuri. Mungu amekugusa kwa namna moja au nyingine, na anakukumbusha ya kwamba unapaswa kuwaheshimu baba yako na mama yako. Naweza kusema mbona ilikuwa ni Agano la Kale? Nimekusomea katika Agano Jipya Waefeso sura ya 6 mstari wa 2, lakini katika Agano la Kale kitabu cha Kutoka sura ya 20 pale anapozungumza ile amri ya 5, anasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Kwa hiyo wakati mwingine umefupisha maisha yako, wakati mwingine kwa sababu ya kunung'unika kwa wazazi unakuta cheo hakipandi, mara unaonekana hufanyi kazi vizuri, warning kibao kwenye faili lako, lakini hiyo inasababishwa na wewe kutokuwaheshimu. Kuna wengine anasema wale hawajasoma watanishauri nini? Kumbuka, kuwepo tu duniani kwa muda mrefu tayari hiyo ni elimu. Elimu ziko za aina mbili. Kuna elimu ya ambayo tunaita formal, yani ya kukaa darasani, alafu kuna kitu elimu nyingine tunaita informal, yani ile unayoipata kwa kusikia watu, kwa maonyo, kwa maelekezo, kwa mifano. Sasa wao maadamu wametangulia wanaweza wakakusaidia. Na kuna mtu mmoja, kuna kabila moja sitalitaja hapa, lakini wale wakiambiwa tu baba amepiga simu, kesho unatakiwa saa 7 mchana huo umefika, na kuambia kesho kijana saa 2 ameshafika, anasubiri kukutana na baba. Baba anataka kusema nini au wazazi wanataka kusema na nini? Kwa hiyo na wale watu kweli ukiangalia wamebarikiwa, biashara zao zinakwenda vizuri, wakiwa maofisini wanakwenda vizuri, mpaka wengine wanaweza kaita labda kabila fulani ni wezi. Angalia wanavyojitoa. Kwa mfano hata kipindi cha msimu wa Christmas, Kaangalie wewe, nenda ukafanye research. Nitafute baadaye, nitakwambia kabila gani, alafu nitakwambia ukafanye research uone wakati wa sikukuu ya Christmas utakuta wamepeleka fedha za kutosha, wamepeleka zawadi za kutosha, kila kitu kizuri wanapeleka kwa wazazi wao. Ndipo baada ya hapo tena ndio wapeleke na kwa watumishi wa Mungu, maana nao ni wazazi wao wa kiroho. Lakini leo nilitaka kuzungumza sana kuhusu wazazi waliotuzaa. Je, mwenzangu unayenitazama, umekuwa ukifanya hivyo? Umekuwa ukiwakumbuka? Au kwa sababu wakati mwingine hufahamu Mungu, baada ya kupeleka kwa wazazi umekuwa ukipeleka pesa zako zikawa zinaliwa na makahaba, eh? Siku hizi wanawaita nani, machuma ulete, kwa sababu unapata pesa unapeleka huko, unapata pesa unapeleka huko. Hebu badilika, fuata njia ya Yesu Kristo, mwamini Yesu Kristo nawe utapona. Basi ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya muda na wakati huu. Basi nitapenda niombe pamoja nawe na kisha nitajitambulisha kwako. Tuombe. Baba yetu Mungu wa uzima, ninalibariki jina lako. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ya maneno yako ambayo Bwana umeniwezesha kuzungumza na mtoto wako huyu ambaye amekuwa akisikiliza. Basi Baba, ninamkabidhi mikononi mwako. Mungu, ninaomba Bwana ukamsaidie, akawakumbuke wazazi wake, akawatendee wema, ili siku zake zikapate kuongezeka, akawe na umri mrefu, akatimize siku za Biblia. Maana umesema kwenu hakutakuwepo mtu ambaye atakufa hajatimiza miaka yake. Baba, ukamkumbuke, ukambarikie kwa hatua atakayochukua, ukabariki biashara yake, ukabariki kazi yake, maongeo ya mifugo yake Mungu kayabariki, hata kapu lake la kukandia unga Mungu ukalibariki. Baba, ninasema asante, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi Mungu akubariki sana. Ni mimi mtumishi wa Mungu Askofu Injinia Dr. Robert Chidundo wa kanisa la Bethel Assemblies of God pale Kibaha. Mungu akubariki sana. Karibu na ubarikiwe. Amen.